Wakati huo tu. Hata dhambi utaiogopa, dhambi utaikimbia, dhambi utaiona inanuka, dhambi utaiona haifai.
Mm. Mm.
Huwezi hata ukapata kiu ya kutenda dhambi, huwezi hata ukatamani ya kwamba uende ukafanye hivi na hivi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila dhambi, kila neno ambalo ama kila dhambi ambayo ijulikanayo kama dhambi utaiona inanuka. Lakini leo hii inafika hatua tunaiona dhambi inatoa manukato.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi, uovu tunaona unatoa manukato, tena tunaona una harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni majira ya matengenezo ya maisha ya kiroho.
Amen.
Kubali majira haya, kubali hata sasa, hata wakati huu kuyatengeneza maisha yako ya kiroho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikiri ya kwamba malaika wakishuka kutoka mbinguni watakuja, watashuka, watakwambia kwamba mwanangu fulani, mwaka ujao Bwana anarudi kulinyakua kanisa, tengeneza maisha yako. Hata kuja kukwambia, kwa sababu naye hajui.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hata shuka kutoka mbinguni akwambie mwanangu, yatengeneze, mwakani Bwana anarudi.
Mm.
Hatakuja. Wewe tunapoenda kuhudumia anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka anakuhudumia na akimaliza kazi yake anarudi mbinguni, anarudi kwa Baba aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nao kwake hawashuki hivi hivi tu kwa kushuka kwamba na mimi nishuke. Kuwaga wanatumwa na Baba aliye juu mbinguni ya kwamba fulani, nenda sehemu fulani ukawahudumie wanangu, nenda sehemu fulani wasemee wanangu, nenda mahali fulani hivi na hivi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakifika nao wanafanya kazi yao hiyo hiyo walioagizwa na Baba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Huo muda wa kuambia kwamba mwakani Bwana anarudi, mwakani Bwana atakuja, ataupata wapi? Hiyo amri ya kuambia kwamba kesho kutwa Mungu anashuka kulichukua kanisa, atapata wapi?
Mm.
Hawezi, naye hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalau hata wangekuwa wanajua hata malaika wanaweza wakakutoa na siku moja akakudokezea ya kwamba fulani, unajua inaenda hivi, ndugu yangu, ninavyoona siku zimeisha, lakini sasa hivi hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni majira ya kuyatengeneza maisha yetu ya kiroho. Mtu wa Mungu ambaye uliyeokoka, unapolisoma neno la Mungu, jitahidi sana kumwambia Roho Mtakatifu ya kwamba katika neno hili ninalisoma, lakini nakuhitaji unifafanulie hili neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahitaji tafasiri ambayo ni yatoka mbele zako. Ninahitaji tafasiri ambayo ni ya kutoka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala si tafasiri ya kutoka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni mimi tu nikisoma hili neno ninaona ya kwamba sina muda mwingine. Yaani mimi nikisoma hili neno ndipo ninaona ya kwamba muda nilionao ni sasa kama huu ambao nilionao.
Mm.
Muda wa saa 10 sio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Leo hii hata majira haya tupo mahali hapa yamkini tumekusanyika kwa furaha, kwa shangwe. Yamkini kufika saa 10 ama saa 8 rafiki zako unaona tena wamekusanyika tena kwa awamu nyingine tena kwa huzuni tena na wala si tena kwa furaha tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza washangaa ulikuwa unacheka na watu tu hivi hivi rafiki zako, lakini majira fulani tena mkiachana, rafiki zako wao wanakutanika tena kwa ajili kwa huzuni tena na si tena kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Muda wa kuondoka wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda wa kwako ndio huu ulionao sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata muda wa saa 5 sio wa kwako. Muda wa kuyaweka sawa maisha yako ya kiroho, mtu wa Mungu, ndio huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huu, tuna muda mchache. Muda wa kuyaweka sawa ni huu peke yake. Uko wapi mwingine huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie,
Amen. Amen. Na wa pili.
maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Amina. Ufunuo 3:3. Siku ya Bwana yaja kama mwizi, kama mwizi anavyokuja, wakati ambao usiojua ya kwamba mwizi anakuja, ulikuwa haujui, na mwizi ndipo anaingia.
Ufunuo 3:3.
Amen.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesikia neno la Mungu katika Ufunuo 3:3, nami nitarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitarudia tena kusoma ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walakini usipokesha nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Kwa nini katika kitabu hiki cha Ufunuo neno la Mungu linanena hivi? Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyopokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jinsi ulivyopokea. Ulivyopokea nini? Ulivyoupokea wokovu na jinsi ulivyosikia, uyashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke jinsi ulivyopokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyopokea wokovu wakati ulipokuwa bado hujapokea wokovu, basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Wakati ulipopokea wokovu, kwa maana ulisikia ndipo ukapokea. Basi uliposikia habari za mwana wa Mungu, habari za wokovu, wakati hilo ama wakati huo ndio wakati ambao ukumbuke ulivyopokea wokovu. Uliupokea wokovu kwa niaba gani?
Uliupokea wokovu. Kwa maana wakati ulipopokea wokovu ndio mahala ambapo ulipoukumbuka ya kwamba ulidhamiria kabisa ya kwamba mimi naachana na uovu, ulidhamiria kabisa ya kwamba mimi naachana na dhambi. Ndiyo siku hiyo ambayo uikumbuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kuokoka bila kusema ya kwamba mimi naachana na dhambi, mimi naachana na uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo hii ni kitu gani sasa ambacho kinakufanya ama kinakusababisha tena uweze kuikumbuka dhambi tena ile ambayo ulisema kwamba unaachana nayo? Ni jambo gani tena ambalo linaweza tena likakushawishi tena ama ambalo linakufanya tena uyarejee yale ya nyuma,
Bwana Yesu asifiwe.
uyakumbuke tena yale ya nyuma? Kwa maana kama jinsi ya kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia habari ya wokovu, ulivyosikia kwa habari ya kuja kwake Mwana wa Adamu. Ukumbuke kuanzia sasa, ukumbuke kama jinsi ulivyosikia mkini leo habari ya kuja kwake yeye Kristo ama mwana wa Adamu, uikumbuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukumbuke ya kwamba yeye atakapokuja atakuja kama mwizi anavyokuja kuiba, wakati ambao usioujua. Ungekuwa wa wakati wa kuja mwizi unaujua, ungekesha ama ungekesha umekaa mlangoni ukimsubiri aje.
Bwana Yesu asifiwe.
Ungekuwa na uwezo hata kama ulikuwa na bunduki moja, ungekuwa na uwezo wa kutafuta zingine ziwe hata tano, ukeshe nazo mlangoni, ili akija ikiisha hii risasi tena utachukua nyingine. Muda wa kuanza kujaza risasi haupo, utauona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kwa sababu wakati anaokuja mwizi, wewe utakuwa huna habari, umeshakwisha kulala.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndipo Bwana amenena kwamba ukumbuke kama jinsi alivyonena kwamba ama kwa habari ya kuja kwake,
Bwana Yesu asifiwe.
ukumbuke kwamba atakuja kama mwizi. Ndipo sasa ifike hatua ukumbuke ya kwamba je, mimi nikiishi katika uovu, je, mimi nisipoyatengeza maisha yangu ya kiroho, je, Bwana akirejea sasa hivi hapa nitaenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana ikafika hatua inasema ya kwamba dhambi hautaiona ya kwamba inafaa, dhambi utaichukia, dhambi utaiona inanuka, kwa maana utakuwa na kumbukumbu kila saa, kila dakika ya kwamba Bwana yeye atakuja kama mwizi. Saa usioijua Bwana ndio ambao anaokuja. Majira ambayo hauyajui Bwana ndiye anaokuja. Nawe akukuta sasa Bwana maisha yako hujayaweka vizuri, nawe sasa akukuta sasa unaponda raha ya dunia tu, huna habari naye, huna muda naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akukuta unakula starehe tu. Leo uko mahala fulani unakula starehe, kesho uko sehemu fulani unakula starehe, huna muda naye, huna hata muda wa kuyafikiria maisha yako ya kiroho yakoje,
Bwana Yesu asifiwe sana.
hata muda wa kuyafikiria maisha yako ya kiroho huna huo muda wa kuyafikiria maisha yako ya kiroho ya kwamba yako vipi maisha yangu ya kiroho. Maisha yako hayampendezi Mungu, maisha yako ya kiroho, lakini inafika hatua wewe unayaona yanafaa mbele zake Mungu, na ukabaki kusema ya kwamba kwanza hakuna mtakatifu duniani kote. Nani mtakatifu Tumeokoka ili tuwe watakatifu. Sawa sana Biblia ilivyosema ya kwamba kwa kuwa yeye ni mtakatifu, nasi imetupasa kuwa watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii utakatifu wetu ni wa kula starehe, utakatifu wetu ni wa kula raha, utakatifu wetu hatuiangalii maisha yetu ya kiroho yakoje. Maisha yetu ya kiroho yamejaa machafuko, maisha yetu ya kiroho yamejaa masengenyo, maisha yetu ya kiroho yamejaa taabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu